Maji wa DTV, naona kama mambo yanaendelea hapo sasa hivi. Tupo kwenye kufunga paa hapo, naona mafundi wanafunga funga paa hapa nyumbani kwa Mama Zawadi. Kama unaona fundi yuko huko juu anafunga funga paa, na maana hapa tukimaliza kufunga paa kuna kuja kunawekwa milango, kuna bakiwa tu kuweka ndani kupiga plasta pia na kuweka simenti chini. Humu ndani bwana, hii nyumba ilikuwa na madirisha manne, lakini tumeziba madirisha mawili, tumeacha madirisha mawili kutokana tu na hali ya uwezo wa sasa hivi iko chini sana. Kwa hiyo tukaona tusiingie gharama kuchukua madirisha mengi sana, tukachukua tu madirisha mawili kutokana tu na pesa ambayo tumeipata kwa ajili ya kukadiria pia kwenye kuweka bati ndani. Lakini kama unaona mafundi hapa, bati hizi hapa ziko tayari, ziko bati 15. Hakika unaona fundi anapiga kenchi huko kwa ajili tu ya kufunga bati. Ina maana leo bati anaweka, na leo tutaenda kuonesha kule sehemu ya mlango ambao tupo mafundi wametengeneza hapa. Kama unaona hapo kuliko kuna dirisha, lakini kama unaona mafundi wameziba hilo dirisha hila hapo, na huku ndani pia ngoja nikuoneshe kulikuwa kuna madirisha, lakini pia mafundi pia wameziba dirisha hili hapa. Kwa hiyo na hapa pia kulikuwa kuna dirisha, lakini fundi pia wameziba dirisha. Kwa ina maana hii alama ya dirisha itakuja kuondoka pale tutakapopiga plasta. Tumeamua kufanya hivyo kutokana na nguvu ya michango ni michache sana ndugu zangu, kama mnajua wenyewe, tunakuja hapa tunatangaza, lakini watu kuchangia wanakuwa slow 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 sana. Lakini pia tunashukuru yule ambaye amefanikisha kuweza kununua hizi kenchi, kununua bati, pia kulipia mlango pamoja na madirisha. Mungu ambariki sana. Kilichobakia hapa sasa hivi ni kuweka simenti chini, watu waweze kuhamia na kupiga pia plasta nyumba, watu waweze kufanyaje, waweze kuhamia. Kama unaona hapo mafundi wanaendelea na kazi kitu kwa ajili ya kufunga hizi kenchi zikae sawa, mradi tu wafunike bati hapa. Ukishaweza kufunika bati, basi milango nayo ije iingie hapa. Lakini nahisi sijui Mama Zawadi yupo ndani kule au sijui ametoka. Mama Zawadi, Mama Zawadi yupo?
Mazadi sio ikatoka. Mazadi.
Kumbe upo. Mafundi jamani wanaendelea na kazi hapa.
Fundi. Fundi.
Naam.
Wewe kama ni upande mmoja tu, sio?
Eh.
Nini ya upande mmoja?
Eh.
Nini?
Hii bati.
Ya upande mmoja tu ada.
Pande mmoja.
Mbona fupi?
Fupi nini?
Yaani naona kama vile maji yatamwagika vizuri.
Hamna. Yaani bila shaka. Yaani nyumba zote slope zake ndivyo zilivyo.
Ndo zote zilivyo.
Ndio zote zilivyo.
Okay.
Umeona hata mzigo wenyewe uliobaki siko tofali 30 na ngapi? Kwenye tofali 500.
Mimi nikajua huku kutenda chini kidogo.
Zile tofali zitasaidia kwenye shimo la choo, lakini hazitoshi zile kwenye shimo la choo zile.
Tunatia demeji kama kutafungwa.
Ya nyumba Mama Zawadi ilikopo ile pale.
Nyumba zote ndivyo zilivyo.
Sasa nimeona ka kibanda kale kutoka pale mpaka sasa hivi
Kutoka hapo mwanzo
Okay, na ile tofali kuziba ile manani.
atakuja kuhamia hapa. Vyumba viwili na choo ndani humo humo.
madirisha tayari.
Basi.
Ushaziba tayari.
Madirisha tayari. Hapo namsikiliza bosi wangu tu atoe jino la mwisho na mimi niende nani huko.
Uende wapi?
Bosi Mama Zawadi sio?
Sasa unajua kwenye mrithi
Nitoe jino la nini?
jino la mwisho yani la kufurahi.
Mimi na wewe hatudaiani.
Unaona
Yaani wewe unikabidhi kazi tu. Mimi nakudai kazi.
wewe umeongeza kazi, mimi sikupiga kelele hata robo.
Sasa mimi nimeongeza kazi, unataka nimuongezee kazi nani kama si wewe? Maisha ni kusaidiana. Wewe kazi ya kuziba madirisha unataka nikupe paka hela wewe fundi wewe.
Wewe
Msaada wako kwa Mazadi
Msaada wako uko wapi wewe?
Nani mimi? Msaada wangu ni mkubwa sana.
au utamchimbia choo?
Au utamchimbia shimo la choo? Atajengea shimo la choo huyu. Ngoja tuombe hela za plasta hapa jamani, tupate tutengeneze plasta. Ukimaliza hapo kuweka bati unapiga plasta kabisa. Mazadi. Salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Vipi mzima?
Mimi mzima sijui niko poa.
Uko poa? Za masiku.
Za masiku ni nzuri.
Uko salama kabisa? Kuna mtu aliniambia nije kuulizia masuala ya mtoto, lakini naona kimya.
Aliniambia ili mwanao aanze shule, hajanipa jibu. Kwa hiyo namsubiri akinipa jibu sawa, ataanza shule sawa.
Sawa.
Mafundi hapa naona wanaendelea. Najua tunadaiwa hela ya kokoto, si ndio? Shilingi ngapi tunadaiwa?
Sasa
30,000. Jana tunadaiwa 30,000 ya kokoto za watu hapa, tujalipia kokoto tunadaiwa. Alafu ndo deni lilobakia hilo. Alafu nyingine ambayo deni lilobakia hapa ni kuweka simenti chini, shimo la choo na pia ni kuweka labda plasta ndani, lakini milango tayari na kununua zile nyavu tu za dirishani basi. Na hapa tunadaiwa shilingi 30,000 kwa ajili tu ya mtu wa kokoto. Lakini pia muona Zawadi leo na vipi hali yake huyu?
bado kidogo hajambo.
Mguu wake. Ushajua kilichomng'ata nini
Bado hatujajua.
mpaka sasa hivi?
Bado hadi sasa
Jana mlimfunga nini uliniambia?
kuna hela tulimbandika.
Ikatoka.
Bosi wangu, madirisha na milango yanakuja kesho kesho kutwa.
Nilitoa mimi.
Leo yanakuja madirisha.
Leo analeta. Wamesema mpaka saa 10 watakuwa wamekamilisha.
Tena sasa hivi itakuwa tayari mlango tayari, maana nimeacha wanapaka rangi. Wanakuja leo leo madirisha na mlango unawekwa hapa hapa.
Kwani wewe Zawadi, kwani ulifanyaje hapo kwenye huo mguu?
Zawadi, hebu hapo Zawadi anawasema aling'atwa usiku, aling'atwa usiku.
Aling'atwa
Sasa ijulikana kilichomng'ata ni nini.
usiku. Sasa kwani usingempeleka hospitali?
Alipelekwa,
Ulimpeleka?
Sasa nimempeleka jana usiku.
Wakasema nini?
kapelekwa jana.
Hao wenyewe hawajagundua.
Hawajagundua mpaka sasa hivi kilichomng'ata nini.
Hapakuwa na meno.
Yaani waliniambia kwamba wamempa tu dawa ya kutuliza maumivu.
Hakukuwa na meno. Lakini tangia hivyo usimshike mguu na umo.
Lakini walimwambia achome.
Ah, siushiki kwa nguvu.
Walimwambia aende hospitali, twende hospitali kubwa.
Bosi wangu, simenti niliyobakisha ni kidogo sana, sidhani kama itazidi.
Au itakuwa ni nani?
Anaweza
Kwa hiyo tutachukua hata kilo au nge, atakuwa ni nge amemng'ata huyo
Ni mange haya.
kama ni kilo kuchukua kilo 2.
mtoto.
Watu tumeenda hospitali tulimwambia Samasa amekataa, akasema tu
Kilo 2
Ni tangu jana saa ngapi?
huyu ilikuwa juzi.
Juzi.
Sikang'atwa usiku.
Usiku.
Alikuwa anafanyaje mpaka akang'atwa?
Alikuwa anaogeshwa na dada yake.
Anaogeshwa au nyoka usiku amng'ata?
Angekuwa nyoka.
Jana hizo hospitali ndogo ndogo alitukatalia kabisa, akamwambia hatuwezi tukampa mtoto.
Yaani hapo unajua, yaani hata kutembea sasa. Juzi kafanyaje? Juzi amelala vizuri lakini kuanzia jana hivyo tangia ving'atwa.
Hiyo juzi wenyewe tulikesha vile vile, tuko usiku.
Panauma.
Sababu nilimfunga kama nikajua.
Hapauma.
Sasa hivi hapa ume
Itakuwa nge basi.
atakuwa ni nge amemng'ata maskini.
Ila nge masaa 24 tu imeshapona.
Anapona.
Inakuwa imeisha.
Sumu yake inakuwa imeshaisha, ikai sana. Kwa hiyo tuongeze kilo ngapi
Kilo 2.
ya simenti kwa ajili ya kuwekea madirisha?
Kwa sababu niliyobakisha hapo jana iliyobaki ni kidogo sana.
Haya sawa, hamna shida. Jamani, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport Mama Zawadi. Bado vinavyohitajika kwenye nyumba hii ni vingi, lakini kama hivyo tukiungana kwa pamoja naamini tutavimaliza vyote kwa pamoja na Mama Zawadi ataweza kuhamia kwake. Bado shimo la choo, bado pia masuala ya kupiga plasta ndani, masuala ya kuweka simenti, masuala ya kuweka nyavu zile za madirisha. Sasa hivi madirisha yako kule kwa fundi yanawekwa wekwa, nahisi yanapakwa rangi kule. Kwa hiyo na maana kimaliza kule sisi yatakuja atawekwa hapa.